Siku chache za usoni nilifanya interview na MC Pilipili na niliweza kuongea naye mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo alinieleza kwamba ndani yake ana wito kabisa ambao unampelekea siku za usoni kuweza kuwa na huduma yake, na kwa sasa yuko katika maandalizi ya kujifunza na kujipanga zaidi, kwa sababu huduma inahitaji kwanza uende shule kidogo ukasome shule ya Biblia, lakini chuo fulani cha uchungaji ili at least uweze kukaa vizuri. Na hii yote ni kwa sababu ya ule wito ambao uko ndani yake. Kupitia kwenye ukurasa wa kwake wa Instagram aliposti tangazo ambalo lilionyesha kwamba kuna maombi yatakayofanyika kwenye mlima, yani Prayer Mountain session ambayo itafanyika mlimani. Sasa katika hilo tangazo aliandika kabisa na venue kwamba ni Ruaha Mbuyuni, Iringa. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, utaona baadhi ya posti ambazo amekuwa akiposti akiwa kwenye mikutano kwenye mkoa wa Iringa, na ni posti ambazo zimekwenda viral kwa sababu kila mtu sasa anaona kile kitu ambacho kiko kwa MC Pilipili. Kilichopelekea mimi kukusogezea taarifa hii ni kwamba nimeona MC Pilipili akiamka asubuhi na mke wake alfajiri kabisa na kupanda mlimani, na hata kupelekea kuandika kwamba safari ya kupanda mlima wa maombi imeanza leo, ndio mwisho wa matatizo yako. Kama bado haujatuma maombi yako, tutakuombea DM sasa hivi au SMS kupitia WhatsApp namba, akaitaja hapo. Mungu anajua unachopitia na kuhakikishia utabaki na ushuhuda katika jina la Yesu. Ndivyo ambavyo ameandika, na wakitembea yeye na mke wake. Na kuna clip nyingine ambayo Cute Mena anaonekana kabisa akisema ni alfajiri sasa saa 11 tukiwa tunaelekea kupanda mlimani kwa ajili ya kuomba. Naomba nikupe nafasi ya kuweza kuona jinsi ambavyo mke wake MC Pilipili Cute Mena ambaye aliamka alfajiri akisema kwamba tunaelekea kwenye maombi. Lakini pia utaona nafasi nayo ya Pilipili akiwa anatembea akisema sasa tunaelekea kwenye maombi mlimani kwa ajili ya kwenda kuomba. Na kuna sehemu ambako wakiwa katika njiani akasimama na kuweza kusoma baadhi ya maandiko ambayo yako kwenye Biblia katika ile Waebrania 11:1 utaweza kumsikia hapa. Ngoja nikupe nafasi ya kuweza kuona sehemu ambayo MC Pilipili alikwenda kuomba, na walipofika, kwa sababu inaonekana waliondoka saa 11 alfajiri, na inaonekana huo mlima kidogo kuna hatua za kupanda kuelekea huko mlimani, ambako walifika ilikuwa kama kwenye kumesha pambazuka, yani unaona kuna mwanga, panaonekana vizuri. Na MC Pilipili akaanza kuwaombea wale watu ambao wamemDM, wale watu ambao anasema na marafiki zake ambao wako Dubai, wako South Africa, wako Marekani, ambao wamekuwa wakituma maombi yao, wakituma mahitaji yao kwa ajili ya kuweza kuombewa. Sasa nitakupa na hiyo nafasi ya kuweza kuona jinsi ambavyo walikuwa akiwaombea wale watu ambao wanakuwa wanamfuatilia kupitia kwenye social media zake, yani Instagram pamoja na Facebook. Naomba nikupe nafasi sasa ya kuweza kumuona MC Pilipili akiwa na mke wake, lakini wakiwa wanaelekea kwenye maombi.
Kama unavyoona ni bado alfajiri saa 12, saa 11 nao inaelekea saa 12. Tunaenda mlimani kwa ajili ya kuongea na Bwana. Karibu.
Bwana, yani ni milima kule. Nje nyembamba, kwa hiyo napita kwa mstari kwa mstari kuelekea mlimani.
Ruaha Mbuyuni, tunaenda katika mlima wa maombi.
Eh? Hii ni 4K. Pia 4K? Ya, mtumishi wa Mungu.
Yaani kama vile tunaenda Galilaya, lakini tupo sehemu moja inaitwa Iringa, Ruaha.
Ndio. Ya, wewe mlima. Ya.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuanzia na mstari wa kwanza unasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani pamoja na kuomba huwa ina matendo ya kiimani. Kwa hivyo tendo hili la kutoka Ruaha Mbuyuni kupanda mlima huu ni tendo la kwanza la kiimani ambalo Mungu anaona unahitaji kuwasaidia. Endelea kuniambia hapa chini maombi ambayo ungependa tukuombee, vitu ambavyo ungependa tumwambie Bwana na sisi tutafanyia.
Ambavyo wanavitaka, wengine wana uhitaji, wana mambo yao ambayo yako moyoni. Kuna watu ambao wanatamani kupata nafasi nzuri sana kwenye kazini. Kuna watu ambao wana ndugu zao ambao ni wagonjwa na watu tofauti tofauti ambao wana mahitaji sehemu tofauti tofauti duniani. Kuna marafiki zangu ambao wapo Dubai, ambao wapo South Africa, wengine wapo Marekani, lakini pia kuna wengine ambao tumewacha huko Dar es Salaam na sehemu nyingine tofauti tofauti wanaotufuatilia na wameconnect katika mitandao yetu na wanatuangalia vizuri. Sasa ninataka tuende tukaliite jina la Bwana kwa ajili ya watu wengine. Na unajua unaposimama kwa ajili ya watu wengine, Mungu anasimama kwa ajili yako. Na unajua unapokuwa unasimama kwa ajili ya watu wengine ni kama umemshika mkono alafu ukamnyanyua juu. Na unapomnyanyua mwingine juu mkono, moja kwa moja na wewe mkono wako unaenda juu. Sasa tunakwenda kusimama kwa ajili ya wote ambao wanatuangalia ama wanaconnect kufuatilia ibada hii kutoka hapa katika mlima wa maombi, tukijua ya kwamba zipo nguvu za Mungu za namna ya ajabu zinakwenda kumgusa mtu yoyote ambaye ni mgonjwa anayesikia, mtu yoyote ambaye ana uhitaji ambaye anasikia, mtu yoyote ambaye ana shida ya tofauti ambaye anasikia na kuconnect hapa. Nguvu za Mungu zinatoka katika mlima wa maombi hapa Ruaha Mbuyuni zinaenda kumgusa huko aliko. Hebu ninaomba nyosha mkono namna hii, alafu tunaenda kuingia wote katika maombi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako saa hii Mungu. Ulisema katika neno lako ya kwamba wewe tuje mbele zako na tuje tukuombe. Ninakuomba kwa ajili ya huyu ambaye anatutizama. Baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu ambaye anatutizama. Ninaomba nguvu za ufunguzi Bwana, ukapate kumfungulia Mungu, ukapate kumsaidia katika kazi yake. Tunakwenda kutamka kibali katika maisha yake, tunakwenda kutamka kibali kwa watoto wake, tunakwenda kutamka kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu ya kwamba yoyote ambaye anatuangalia, ambaye anatugusa katika namna ya tofauti, akapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye ni mgonjwa akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Yoyote ambaye ana uhitaji akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Popote pale ambapo unatuangalia, zipo nguvu za Mungu zikapata kukugusa na kukufungua katika namna ya tofauti. Upokee ndoa, upokee mtoto, upokee kazi, upokee ajira, upokee kuinuliwa, upokee kufanikiwa, upokee nyumba, upokee watoto, upokee mafanikio katika jina la Yesu. Ninatamka kuinuliwa kwako, ninatamka kufanikiwa kwako, ninatamka kupata baraka kwako, ninatamka kupata imani kwako, kupata amani kwako. Yoyote ambaye amegombana na wewe au amegombana na Mungu mwenyewe, yoyote ambaye lolote linalokuumiza wewe ikamuumize Mungu mwenyewe, kuanzia leo na kuendelea, neema ya Mungu ikaende na wewe, neema ya Mungu ikasimame na wewe, neema ya Mungu ikatambae na wewe katika jina la Yesu.
Shukrani sana kwa kufuatana nasi, endelea kukaa hapa hapa kwenye Chomoza TV. Facebook nikukumbushe, tunapatikana kwa Chomoza TV, Instagram ni Chomoza News, lakini usiache kusubscribe kwenye akaunti yetu hapa ya Chomoza TV. Mungu akubariki na uwe na wiki njema.
Chomoza, a hub of hope.